Bwana, kilichotokea ni kwamba kuna mtoto aliibiwa kama siku 8 zilizopita. Mtoto huyo aliibiwa. Kuna mama, inasemekana kuna mwanamke alikuwa anafika maeneo ambayo mtoto alikuwa anaishi, na alipofika pale ni kama mtu ambaye alishapata information zote za pale, yani alikuwa anajua kila kitu. Mama fulani yule, mama fulani msusi, mama fulani anauza uji, mama fulani sijui anafanya biashara fulani, na majina yani kabisa, na majina ya watu mtaani alikuwa anawajua. Sasa lengo lake kubwa ya mama ilikuwa ni kuiba mtoto, na uzuri ni kwamba mpaka wamama wenye watoto pia alikuwa anawajua, yani alikuwa anafahamu pale nyumba fulani kuna mtoto wa mama fulani, alikuwa anajua. Na lengo lake hasa anavyoonekana alikuwa ni kuiba mtoto, na kweli alifanikiwa. Na alienda kwa sababu mama mtoto ni fundi, kwa hiyo alienda pale mpaka akawa anajua jina la mama mtoto anaitwa nani. Kwa hiyo alienda hapo akafanikiwa kumrubuni huyo mama na akamchukulia mtoto wake. Ni maeneo ya Tandale ndo ambako tukio limetokea. Tumsikilize mama mwenyewe, mama wa mtoto, akiwa anaelezea jinsi tukio lilivyotokea la mwanae kuibiwa, kuchukuliwa, baada ya huyo mama kufika hapo nyumbani kwake ilikuwaje.
Kwanza jana jioni nilikuwa nashona hapo nje. Mimi kawaida nikiwa nashona huwa natandika mkeka na walaza wanangu wote, huyu hapa na huyu na huyo mdogo wao aliopotea. Sasa mama mmoja akaja jioni saa 11 akakaa pale kwenye mkeka, tukawa tunaongea tunaongea, ananiambia hapa mimi navuta muda niende kwenye maombi, ila hapa kuna rafiki yangu Mama Lei. Huyo Mama Lei anakaa nyumba ya nyuma, ukitoka hii inayofuata. Nikamuuliza, kwani wewe unakaa maeneo haya? Akasema mimi sikai maeneo haya, nakaa Manzese. Mama Lei ndo rafiki yangu. Mara kaenda dukani akanunua keki na soda, akaja akaendelea kukaa kwenye mkeka, tukawa tunaongea. Kaendelea kunihadisia vitu vingi vilivyomtokea kwenye mwili wake, kwamba tumbo lilikuwa linamuwasha sana, ila toka alivyoanza maombi kwenda kwa anapewa chumvi ya upako na mafuta, saizi tumbo limemuacha. Ndo akaniambia, na wewe kama una matatizo nikugaie kidogo nini chumvi, unakuna weka kila kona ya nyumba yako, na kama mwanao ana matatizo yoyote unamega kidogo chumvi unamwekea mdomoni, unamwekea, naendelea kumung'unya. Akasema, alivyosema hivyo na mimi nikamwambia naomba chumvi kidogo, akanipa ile chumvi, ila mimi sikuifanyia kazi kwa muda huo, nikaifunga kwenye kanga, nikaendelea kushona. Nilivyoendelea kushona na yeye akawa yupo, nikamnyonyesha mwanangu akashiba, nikamlaza chini akalia. Dada yake yule pale ni mtoto wa dada yangu, amekuja juzi kutoka Kigoma. Akamchukua yule mtoto akambembeleza, akanyamaza, mara akaendelea kulia tena. Mama mmoja anakaa chumba hichi, tunakaa nyumba moja, akamwambia mlete huyo mtoto tumlaze kwanza hapa chini, msimzoezeshe mikononi sana, atakuwa anamsumbua mama yake. Akamlaza chini, yule mtoto akaendelea kulia. Yule mama akamchukua tena akambembeleza, kaenda akakaa kwenye kibaraza cha nyumba ile pale. Alipomchukua yule mtoto na huyo mama mwizi wa mtoto akamfuata yule mama jirani yangu, tunaweka nyumba moja, akaenda akakaa pamoja pale, akawa anaongea ongea. Akamwambia namuomba huyo mtoto na mimi nimbembeleze. Akampa yule mtoto. Amembembeleza bembeleza, baadaye sasa nikashikwa na machale, nikashtuka, nikamfuata mama Latifa, mbona mwanangu simuoni, yule mama ameenda wapi? Akasema usiogope, sikashawataja nani ndugu zake Mama Lei na mama nani ni hapa hapa, hawezi kuondoka na mwanao. Na kweli nikaangalia hivi nikamuona yupo hapa kanisani, hichi kikanisa kidogo, anarudi kwa hivi. Huyo mama mwizi wa mtoto akamchukua tena Mama Latifa akaendelea kukaa naye. Na mida hiyo ilikuwa saa 1, nimeona kiza kimeingia, nikaingiza cherehani yangu ndani, nikawaleta wanangu wote ndani na yeye mwenyewe huyo mtoto mdogo nikamleta ndani, nikampikia uji haraka haraka ili nimnyweshe. Nimemnywesha kweli akanywa yule mtoto, nikamuogesha. Nimeona ana usingizi, nikamnyonyesha kidogo, baadaye anaendelea kulia na joto pia alikuwa na sweat. Nikambebesha yule mwanangu yule wa kike, nenda kacheze nje na mdogo wako, na mwanangu huyu hapo wa kiume nenda ucheze naye, kwa sababu yule pale hajazoea mazingira ya hapo, simwache aende nje peke yake. Nenda Brian uende na dada yako nje, mbembeleze mtoto, mimi niendelee kupika. Nikabandika chungu cha ugali jikoni, nimewasha jiko la mchina, nimechukua hela naenda dukani nikanunue unga. Natoka nje tunakuta watu wamekusanyika hapo nje.
Wanaulizana mtoto yuko wapi, mtoto yuko wapi. Na mimi nikamwangalia huyu, nimembebesha mtoto, hajavaa nguo, nimemfunga bambino tu na kitambaa. Kwa sababu alikuwa amesweti sana, nikambebesha na kanga. Nikamwona hajabeba mtoto. Alipokuwa hajabeba mtoto na mimi nikashtuka, nikaenda mtoto yuko wapi? Akasema yule mama mliokuwa mmekaa wote pale kwenye mkeka, alikuwa amekaa pale chini ya mti. Akaniita akaniambia aje mlete huyu mtoto pale wanapokaanga samaki, nimeacha hela. Kanichukulia samaki mara moja, huyu mtoto nibaki na mbembeleza. Akamshusha yule mtoto akampa yule mama. Alipoenda pale kwenye samaki akasema, mama yule, mbona hamna mama ruacha hela hapa kwenye samaki? Hebu rudi kwanza kamuulize vizuri. Ila anarudi amwambie mbona hujaacha hela. Anaangalia huku na huku hamuoni. Kuna wamama walikuwa wamekaa pale kwenye kibaraza, tunakaa nyumba moja na wengine pia. Wakamuuliza, mjamuona mama yule alikuwa amekaa na mama mdogo pale kwenye mkeka amebeba mtoto? Akasema wanaanza kuulizana, wengine akasema tumemwona ameshuka huku bondeni, njia ya bondeni. Sasa watu wakaanza kujazana hapo, wengine wanakimbilia bondeni, wengine huku. Usiku huo mimi mara moja nikakimbia kwa Mama Lei, alonitajia ni rafiki yake. Nikakimbia nikamuuliza Mama Lei, nikamhadisia kuna ndugu yako alikuja kwangu pale ninaposhona, alikuwa amekaa amemchukua mwanangu mpaka sasa hivi haonekani. Akasema mimi sina ndugu. Nikatoka nikaja tena tukaenda tukamuulizia tena, kuna mama mwingine, mama Bonge amemtaja yupo nyumba ya nyuma huko. Tukaenda tukamuuliza, akasema mimi yule pale simfahamu, na mimi pia alitaka kuchukua mtoto wangu huku kwa huyo mama Bonge, tena alitaka kuchukua mtoto wake. Basi tukarudi, nikakimbia tena kwa Mama Rei, nikamuuliza Mama Rei, samahani, nipo chini ya miguu yako, kama unamfahamu naomba unielezee yeye amekujuaje, naomba uniambie tu ili nimpate mwanangu. Mama Rei akaendelea kunipa majibu yale yale, simfahamu.
Lakini pia vile vile kuna akina mama ambao huyu mama aliwapitia majumbani mwao ambao walikuwa na watoto pia, na wenyewe wasikilize jinsi wanavyoelezewa mama alivyoenda, lakini hawakufanikiwa.
Mimi yule dada kaja kwangu kwa kuomba kuingia chooni na nimefanywa kuitwa na watoto. Kwanza nilikuwa sijamuona. Nimeitwa na watoto, unaitwa kuna mgeni, mgeni gani? Nikimwangalia simfahamu. Dada samahani, naumwa tumbo, nielekeze chooni. Nikampa maji akaingia chooni. Nikasimama mlangoni kwangu, alivyotoka akaondoka. Akakaa baada ya muda akarudi. Naomba tena kwenda chooni, aya nenda. Nikampa maji akaenda. Nikiwa nakingisha maji uani nawauzia watu. Sasa alivyotoka pale, nikatoka paka hapa, akanyoka na uchochoro. Akakunja. Nikajua tu ameshaondoka zake. Sikujua kama yupo maeneo haya. Kwa alivyoondoka basi mimi nikawa tunaendelea na shughuli zangu. Sikujua kinachoendelea ni nini. Baadaye sasa ndo akaja yule dada ananiambiaje, Mama Lei kuna mtu anakuita, Mama Lei kuna ndugu yako kaja kwangu. Wewe mwenye mtoto sasa. Kwa ndugu yako kaja kwangu, ndugu yangu gani? Mbona simfahamu. Kabeba mwanangu. Nikamwambiaje, sio kweli mimi sina ndugu. Nikiwa nimekaa na ndugu yangu tunaongea. Wapo. Hivyo. Akarudi tena, hakuamini. Bwana Mama Lei usinitanii, mimi sikutanii, naongea kweli hapa mwanangu nataka. Nikamwambia mwanao mimi wala sikutanii, mimi sina ndugu. Akaamini sasa akaondoka. Alivyoondoka tulikuwa sisi tumetenga chakula tunakula, ilibidi chakula tukiacha kwanza. Tukatoka nje sasa. Usiku wa saa 2. Tukakaa hapa nje, yule ndo analalamika mtoto wangu, mtoto wangu anapitia huku hakuna, anapitia huku hakuna. Basi tukarudi tukakaa zetu hapa hapa, tukaendelea kukaa. Ni mtu wa makamu kidogo. Ila akajichubua. Alikuwa amevaa tu tenge tu limepauka pauka na kigauni chake cha mpira na kilemba chake cheupe.
Alikuja muda saa 2 ya usiku, saa 2 kasoro. Alipokuja alidai ametumwa na Mama Lei kuja kuniuliza ili nimuelekeze jinsi ya kupika uji. Mimi nikamwambia muda sina. Naona kama uji njoo kesho saa 9 ili ninavyoanza ile biashara ili uione. Akanambia sawa. Nikamuuliza tena, kwani wewe ni nani? Akanambia mimi nimeachika na mume wangu, niko nakaa Mbezi, ila nimekuja hapo kwa shoga yangu Mama Lei, shoga damu, nimesoma naye.
Nikamwambia sawa, lakini basi njoo kesho ndio utakuwa utaandaa vizuri. Saizi mwanangu analia, sitokuelewa na mimi sitokueleza chochote, sawa. Akawa amemshika mwanangu amekaa hapa getini. Alivyokaa getini, mimi nikawa pale ukumbini napika. Nikamwambia basi njoo huko hapo mtoto mbu. Hapana, nikamwambia njoo huko. Akatoka hapa akaja pale. Alipofika hapa wale kakaa, ikabidi nimwite mwanangu. Nikamwita Lainada, yeye njoo mchukue mtoto. Alipomchukua mtoto yule dada akaaga, akaondoka. Alivyoondoka nipo ndani namwekea neti huyu mtoto. Mara nasikia naitwa. Mama Saidi, Mama Saidi, njoo. Huyu mdada anasema kuna ndugu yako kaja, kuna mtoto kule kachukua kaondoka naye, kasema wewe ni dada yake. Mimi nikamwambia hapana, mimi huyu dada mimi mwenyewe kaja kwangu lakini simjui. Umeona? Ndio ikawa hivyo. Huyu mtoto wangu mchana nasikia akamchukua, mimi nipo huku. Akaondoka naye mpaka kule maeneo ya kwenye magari ya miwa. Kufika kule akamwambia binti yangu, nenda kaniitie Mama Shabani ambaye avuke barabara ili akamuite. Kipindi wanaenda, mtoto wangu wa kiume akawa anawafuatilia. Mtoto wangu wa kiume akaambiwa arudi, asiwafate.
Hapo mtoto yuko na nani? Na dada.
Mtoto yupo na yule mama pamoja na huyu mwanangu wa kike ndo anambembelezaga. Kwa hiyo mwanangu wa kiume akawa amepinga lile swala kwa sababu alishafukuzwa, ikabidi aende anajificha. Kwenda anajificha mpaka kufika lile eneo la tukio, ndo akatumwa mwanangu kwa huyo Mama Shabani ambaye ni huyo binti. Kipindi yule dada mtu anavuka barabara, mtoto wangu wa kiume akawa amejificha. Yule mama akawa anaangalia mazingira ili aondoke na mtoto ambaye ni huyu. Kipindi anaangalia mazingira ageuke hivi ndo akakutana na huyu. Ikabidi sasa ile swala lake alisitishe, akamwambia huyu, umeniharibia ishu yangu. Akamwambia wewe umeniharibia ishu yangu. Ikabidi wageuze warudi huku nyumbani. Kwa hiyo alivyokosa vile ndo jioni saa 2 sasa ikabidi aje tena hapa. Kwa hiyo akachunguza mpaka akagundua huyu mtoto anakaa nyumba gani, sehemu gani. Ndo alivyokosa hapa sasa ndo akaenda pale kwenye mwarobaini ndo akamchukua mtoto wa huyo mama.
Kwa hiyo ukiangalia kwa hawa kina mama jinsi wanavyoelezea na mama wa mtoto ni kwamba kabisa huyu mama alipita pale nafikiri kufanya research yake na akajua, na ndio maana akaweza kuwaingia. Kama mtu anakuja mama fulani, habari ya saizi na nini, mtu anakuja mi ndugu yake mama fulani, anamtaja jirani yako, mi ndugu yake mama fulani pale, mtu si unaweza ukaamini kweli ni ndugu yake, hata kama una mashaka, lakini kwa sababu ashakutajia mtu unayemjua, pengine huwezi kumfukuza au huwezi kumpokea vibaya. So utampokea vizuri kwa sababu amemtaja mtu. Alafu pia mtu kama hujamjua lengo lake ni lipi, hujajua nia yake, pia huwezi kumpokea vibaya. Mtu unampokea vizuri kama kawaida yetu, yani tuko hivyo. Sasa lakini pia mjumbe wa eneo hilo aliongea pia kuhusiana na tukio hilo na kutaka kujua huyu mtu hasa alikuwa ni nani, na yani unajua wanashangaa kutokana na kujua kila mtu pale mtaani. Mpaka kuna nyumba, kuna dada sijui yuko Uarabuni, sijui anafanya kazi za ndani, yeye anajua.
Taarifa nimepokea kwenye saa 2 ya usiku. Nimefuata nyumbani kwangu na wapangaji wenzie na wale walipotelewa na mtoto. Wakasema mjumbe, kwetu kuna mtoto kapotea. Nikawauliza ana miaka mingapi, wakasema ana miezi 2. Kapoteaje? Akasema kaja mama mmoja hapa kwenye saa 11 jioni. Akajiongelesha ongelesha, maana huyo mwenye mtoto ni fundi cherehani. Akajiongelesha ongelesha pale mpaka kufika kwenye saa 1:00, 1:30. Yule mama alimpa mtoto mwanae mkubwa, akambebesha yule mtoto, akamwambia mimi naingia ndani kwenda kupika, kwa hiyo mbebe mtoto, mimi nifanye shughuli zangu za ndani. Lakini imani yake ikamjia kwamba yule mama kashaondoka. Kumbe yule mama yupo. Alikuwa amejibanza. Sikuona, nasikia alijibanza hapo kando kando. Lakini si hivyo tu, inavyosemekana yule mama alikuja hapa kwenye majira ya saa 8 mchana kwa mtaani. Saa 8 mchana ndo kafika hapa. Kaanzia juu hapo maduka mawili. Akamkuta mtoto ana miezi 6 kalazwa kwenye kigodoro nje. Yule mama kakuta watoto na wapangaji wenzie na yule mama. Akamwambia naomba maji ya kunywa. Mara ya kwanza wakampa, mara ya pili wakampa, mara ya tatu wakampa. Sasa mara ya nne yule mama kaingia ndani kurudisha kile kikombe, yule mama kamuinamia yule mtoto. Anatoka sasa mwenye mtoto wake Hamadi. Ai, nilikuwa namshika mtoto naona kumbe anaweza kushika kijiko. Umeelewa vizuri? Akasema, we nani? Mimi nimepita tu najisikia vibaya, kwa hiyo nimekuja kuomba maji ya kunywa, nimekunywa maji mimi naondoka.
Sasa watu pale hawakuwa na hisia kwamba yule mama ni mwizi, maana ni mtu mzima. Akatoka. Alivyotoka huko sasa, moja kwa moja akaja hapa nilipokaa mimi. Akaanza kumuita mama mmoja Mama Lei. Mama Lei jambo? Mama anajiuliza, ananiuliza huko nje nani? Lakini kwa vile Mama Lei ni msusi, akaona pengine huyu mama anakuja kwa ajili ya kusuka, anayenitaka aje huku ndani. Kashuka bondeni sasa maeneo ninakokaa mimi. Nyumba yangu hii na nyumba nyingine kuna mama mmoja na akajifungua na mtoto wa miezi miwili. Anaitwa Mama Saidi, jina lingine Kibonge. Kushuka hapo kwenda huko chini hakutaka kuuliza jina. Yeye alivyofika tu kamposti moja kwa moja, Mama Kibonge. Mama Kibonge, nimekuja unifundishe kupika uji. Sasa anavyoita yule mama na anashangaa. Hii sauti ngeni. Nani ananiita kwa sauti hiyo? Unajua muda unakwenda, baada ya saa 8 sasa inashuka mpaka inafika kwenye saa 10. Akamwambia mimi najua kupika uji, lakini na kazi zangu nyingi, mtoto wangu analia, kwa hiyo njoo kesho mimi nitakusaidia kukufundisha kupika uji. Sawa. Mama akatoka tena kule chini akaja huku juu. Sikuelewa sasa kakaa baraza gani. 11:30 karudi tena kwa yule mama Kibonge. Naomba mtoto wako nikushikie. Mama Kibonge akasema hapana, mwanangu mimi analia muda huu, muda wa kumnywesha uji. Nipe tu nikushikie kidogo. Kweli mama Kibonge kampa yule mama mtoto, akamshika. Lakini yule mama akawa ana wasiwasi na yule mama. Akamhoji, wewe unamtaka mwanangu umshike, unatoka wapi, unaitwa nani? Mimi natoka Mbezi. Kule Mbezi nimeachwa. Kwa hiyo kama nimeachwa nimekuja kwa ndugu yangu Mama Lei. Akamwambia Mama Lei, mbona mimi namfahamu vizuri, hana ndugu kama wewe. Mimi sio ndugu yangu kuzaliwa, mimi rafiki yangu. Kwa hiyo nimeachika, nimekuja hapa nahangaika na maisha, si unajua tena mtu alioachika pa kwenda anakuwa anahangaika. Mama akashikwa na wasiwasi. Basi na yule mama naye akachukua mtoto wake akambebesha mdogo wake naye dada mtu. Wakatoka watoto watatu. Yule aliyobeba mgongoni na yule dada aliyobeba mtoto na mwingine likahili. Wakatoka wote wakaja huku juu. Anamwambia yule aliyobeba mtoto nifate. Wanashuka bondeni. Lakini likahili akamwambia dada yake, dada, unabeba wewe umebeba mtoto. Huyu mama anasema twende huku, mwende wapi? Wakaenda mpaka bondeni kwa Mzee Amadi. Kufika kwa Mzee Amadi, yule mama sasa anamwambia huyu aliyobeba mtoto, mdogo wangu dili langu lishaharibika, beba mtoto urudi. Yule kabeba mtoto karudi nyumbani. Hakukoma yule binti. Yule mama sasa ndio kurudi kwa huyo mama
Fanya tekniki za
kumnyang'anya yule mtoto mgongoni, kamtuma samaki, kushuka na mtoto. Hivyo bwana, mimi ndio nilivyoona. Na hivyo ndivyo kuja kuambiwa nyumbani kwangu. Ila jambo ambalo linanishangaza mimi kama mjumbe, eneo hili niko muda mrefu na ujumbe karibu ni miaka kama 40. Kwa nini alimjua Mama Kibonge kwa jina? Kwa nini alimjua Mama Lei kwa jina? Alafu hiyo nyumba iliyoibiwa mtoto, kuna mama mmoja alienda Uarabuni. Ana mwaka huu wa 3. Anasema chumba hichi alikuwa anakaa dada mmoja alienda Uarabuni. Na ni kweli huyo dada hayupo, kaenda Uarabuni mwaka huu wa 3, kamaliza miaka miwili, kanunua mkataba mwingine, yuko huko. Kwa hiyo hapa mwandishi wa habari wenzio tuna kitandawili. Hatujui yule mama katusoma, hatujui yule mama kuna wengine nyuma waliyemwelekeza. Na wote waliyemwangalia wanasema ni mgeni mtaani, lakini majina kayapata wapi? Kwa nini ajue majina mpaka ya watoto? Na walio wengi jana anambia mjumbe, wakati huyo mama anakuja anasema deo Mama Lei bwana ana sauti ya chini sana, lakini mtoto wake ana sauti ya juu. Mama Lei kazaa mtoto mmoja tu. Na ni kweli Mama Lei kazaa mtoto mmoja wa kike, na kweli mwanae kaolewa, na kweli Lei ana sauti ya juu kuliko mama. Mama ni mtaratibu kushinda kwake ndani. Kajuaje?
Sasa watu wakiwa wako katika harakati za kutafuta mtoto, kama unavyojua Uswahilini, likitokea jambo linakuwa jambo. Watu wamepata taarifa kwamba mtoto ameibiwa na nini, wananchi wamekusanyikana kama kawaida yetu kumsaidia yule mama kuweza kumfariji, lakini pia kupambana kwa njia moja ama nyingine ili mtoto aweze kufanya nini, kupatikana, kwa sababu ni mtoto mdogo wa miezi miwili ndo ambaye ameibiwa hapo. Sasa wakati watu wako kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wanajadili kitu gani kifanyike ili msako uendelee, mtoto aweze kupatikana kwa umoja wa wananchi wa eneo lile la Tandale, akatokea mtu akasema eti kuna ustadhi kampigia simu kwamba mtoto yuko kwenye nyumba ya bati la bluu. Yaani hapo panapo kuna nyumba iko bondeni ina bati la msaudhi la bluu, kwa hiyo waende hapo ndo yuko huyo mtoto na huyo mama.
Huyo mtu anapiga simu yuko Tanga, yani eti kutoka Tanga kaona huku mambo ya Dar es Salaam kwamba mtoto yuko kwenye nyumba yenye bati la blue. Na kweli ukiangalia maeneo hayo kuna nyumba ina bati la blue, lakini ni kama mtu ambaye alikuwa anataka kuchezea watu akili zao, yani kuwaaminisha watu. Unajua inapotokea jambo kama hilo Swahilini mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo baada ya watu kupata taarifa hiyo, watu wakatoka, twendeni kwenye bati la blue, twendeni kwenye hiyo nyumba. Watu wametoka wameenda mpaka huko bondeni kwenye hiyo nyumba ambako ndio wameambiwa kwamba mtoto yuko humo. Yaani kuna huyo mtu ndio alikuwa anaongea na ndugu yake ambaye yuko huko, yuko Tanga kuwapa hizo taarifa. Watu wakaenda bwana.
Watatu humo ndani na mama wawili wapo naye ndani. Tunaenda Ndio twendeni.
Ndo twendeni.
Twendeni sasa.
Anakuja mbio mwenyewe maskini.
Naenda tunasubiri kundi. Twendeni huko huko. Kumekucha.
Twendeni, twendeni.
Kimya. Wewe bwana, mimi mama yangu mimi wote mimi nitampiga wallahi. Mwili mezani nasikia uchungu.
Mimi kwa majina naitwa Rebecca Abel Msibe, ni mkazi wa Tandale Sokoni. Katika nyumba yetu tumempangisha huyo mama ambaye anafahamika kwa jina la Mama Betha. Jana mida ya saa 2 usiku alipotelewa na mtoto wake wa kiume. Ndio basi mpaka leo hii tena tumeamka tuna hekaheka tu za kumtafuta huyo mtoto. Kwa tuna kikao na mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa akioji wananchi nini tufanye, kitu gani kifanyike ili kusudi taarifa zisambae kwa wananchi wengine kuhusu kupatikana kwa huyo mtoto. Kwa hiyo mpaka hivyo mkapigiwa na nyinyi. Kwa mpaka tumefika hapa, kuna mtu alipiga simu kwa mwenyekiti akasema kwamba huyo mama na mtoto wameonekana maeneo haya huku bondeni kwenye majumba mabovu. Kwa hiyo sisi kama wananchi tulioguswa na tukio la mwenzetu kupotelewa na mtoto wake, tumekuja huku kushuhudia tuone upatikanaji wa huyo mtoto, je, anapatikana ama inakuwaje? Jumba lenyewe ndio hili hapa linalosadikiwa kwamba huyo mama na huyo mtoto wapo huku. Mtoto ana miezi 2 na wiki 2. Ni mtoto wa kiume.
Watu wameenda, wamefika, hamna kitu. Uongo, amedanganya. Hakuna mtoto, hakuna nini. Watu wakarudi zao nyumbani.
Hakuna mtoto.
Tumekwenda bondeni, tumezagaa pande zote, waliokuwa madirishani wamesimama madirishani.
Wasimamia kucha.
Bonde lile la kuruka lingine, wengine watu wazima kama sisi tumeshindwa hata kwenda kufika madirishani.
Kwenda kuangalia tukio.
Inabidi turudi nyuma, tuzunguke majumba, tutoke barabarani.
Do. Kwa
Kufika barabarani kulivuka lile fereji pia limetushinda kutokana na uzima wetu tuliokuwa nao.
se.
Wale kuwepo kule mlango umevunjwa, wamepata kuvunja mlango, wakavunja mlango, kuingia ndani hakuna kitu, hakuna mtu yoyote.
Sasa nani alisema lakini kule kuna mtoto?
Mganga.
Mganga.
Mganga katoka Tanga.
Mganga ndo alosema kuna mtoto.
Piga kabisa.
Wamepiga ramli Tanga huko, kaambia jamani, nendeni hapo mlipo kuna nyumba iko bondeni.
Hatari hatari. Mbovu.
Nyumba hiyo hiyo nyumba haina, hiyo nyumba iko bondeni.
Anakwambiaje kashikwa na watu watano. Kama watu watano wanamchinja wanamfanya nini? Basi mwe.
Imejengwa bati la nani hii, nani la msau la bluu.
Sawa. Yaani
Kwa hiyo nendeni, mtoto yuko humo humo. Ndo watu wakaporomoka kwenda mbio. Tukaporomoka wote, maana hakwenda mtu mmoja, tumeenda karibu watu 200.
mganga yuko Tanga. Yaani baba mzazi
Hamna chochote.
Kawachosha.
wa mtoto ndo anapigwa simu, nenda nyumba fulani.
Do, pole.
Mganga katoka Tanga kapiga simu. Mtoto yuko huko bondeni.
Nyie tena mbio.
Tumeenda kuangalia tena asimamia kucha. Mganga apiga simu, nendeni nyumba fulani, mtoto ndo yuko chumba fulani kafungiwa. Ndio polisi tena kuja, mlango kuvunjwa. Imevunjwa chumba, hamna mtu. Kwa hiyo bado mpaka saizi haijulikani mtoto yuko wapi. Mtoto hamna, lakini uongo. Kwa hiyo mpaka saizi haijulikani mtoto yuko sehemu gani.
Lakini wakati huo huo mama wa mtoto akawa anaendelea kumuomba Mungu usiku na mchana, anafanya maombi ili mtoto wake aweze kurudi. Na kwa sababu mama wa mtoto alikuwa na imani sana ya Mungu, anakuambia hakuwahi kuacha kukamua maziwa, yani kuacha vile kutoa maziwa, yani alikuwa anakamua maziwa kila siku kama vile mtoto ananyonya, kwa sababu aliamini wakati wowote na saa yoyote mtoto wake atarudi kwa maombi, kwa kumuomba Mungu. Na kweli Mwenyezi Mungu amemsaidia sana.
Maombi yake amejibu, Mwenyezi Mungu amemjibu maombi yake yule mama alikuwa anaomba. Sasa juzi yule mama aloiba mtoto, naona yule mtoto alimshinda kwa sababu kwa mujibu wa majirani na mama mwenyewe anakuambia mtoto wake huwa ni mlizi, ni yule mtoto ambaye analia, akiwa na njaa analia, na ni mtoto ambaye analia. Yaani kuna baadhi tu watoto wanakuwa wanalia tu. Kwa hiyo mtoto wake ni kati ya watoto ambao walikuwa analia, kwa hiyo mtoto ni mlizi. Sasa sijui kamshindwa, hiyo nasema mimi hapa na mawazo yangu. Sijui kamshindwa kaona mtoto analia sana, au labda sijui kitu gani mwenyewe yule mama kimemtuma mpaka kuweza kumrudisha yule mtoto. Kwa hiyo juzi sasa yule bibi karudi na yule mtoto alomuiba. Kurudi kachukua bodaboda. Kuchukua bodaboda kufika mbele kaambia bodaboda, mimi najisikia vibaya, naomba nipelekee huyu mtoto pale, ukifika wewe muulizie tu fundi cherehani, kwa sababu mama mtoto ni fundi kushona. Muulizie pale fundi anayeshona nanili huyo ni mtoto wake, sijui kama sijui mtoto nimemchukua bila baba yake, sijui wewe nenda nani kamuulizie fundi cherehani. Bodaboda hana hili wala lile. Tena bodaboda kabebeshwa mtoto mgongoni. Kafungwa na kanga na mtoto mgongoni, ampeleke. Bodaboda kaenda mpaka pale kwenye ile nyumba na pikipiki yake. Namuulizia fundi anayeshona, bodaboda hajui lolote, maskini ya Mungu. Kufika pale na yule mtoto ndo akamwambia, we, huyu mtoto anatafutwa. Sasa msikilize mama hapo akiwa anaelezea, na mama ambaye yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kukutana na huyo bodaboda kuwa anamuulizia mama fundi. Sasa
Mimi nilikuwepo nipo ndani, ilikuwa saa 3, nilikuwa nimeweka vitabu vya sala mezani tunasali.
usiku.
Usiku huo tulikuwa tunasali mimi na mume wangu na watoto wote. Basi tulipokuwa tunasali, mara nasikia mlango unagongwa, Mama Besa, Mama Besa, njoo muone mtoto wako ameonekana. Mimi pale nikachukulia tu kama matani wanakuja kunirusha roho. Sikuamini moja kwa moja. Akanikazania, Mama Besa toka nje basi mtoto wako ameonekana yupo nje huku. Pale pale mimi nikafungua mlango nikamwambia kwanza mume wangu toka nje nenda kaangalie wewe. Ila anatoka nje anaenda, mara nasikia mwingine tena anakuja kuniita Mama Besa njoo, na ananishika mkono, njoo twende umwangalie mtoto wako. Sasa pale pale mimi nikawa nimepiga magoti hapo hapo mlangoni kwanza namshukuru Mungu. Hapo hapo ndo nilivyotoka nje nikafika pale tena nikaona umati wa watu wamekusanyika hapo nje. Nikapiga magoti tena pale nje namshukuru Mungu. Nikamuona mtoto amenyanyuliwa mkononi. Nikamwangalia nikashuhudia kweli huyu ni mwanangu.
Wanakuambia alikuwa wamempataje? Yaani watu walomleta wao wamemtoa wapi?
Hao watu walomleta mimi nilikuwepo nipo ndani, nilipokuwa nipo ndani nilipotoka nje kwanza niliambiwa wa bodaboda ndo amekuja amembeba mgongoni.
Dereva bodaboda.
Dereva bodaboda
Yaani kamfunga mgongoni huko anaendesha bodaboda.
kamfunga mgongoni.
Huko anaendesha bodaboda.
Kwa sababu nasikia alikuja na mama mwenyewe aroiba mtoto. Alivyokaribia pale geti la shule, yule mama kajifanya kama anaumwa amezidiwa.
Akamwambia.
Akamwambia dereva bodaboda, akampa maelekezo pale nyumba ile pale kuna fundi cherehani, utakayemkuta pale mwambie amchukue mtoto ni wa fundi cherehani. Basi alivyofika pale dereva bodaboda akamkuta mama huyu hapa amekaa pale kibarazani. Akamwambia anamuulizia fundi cherehani. Sasa mama naye akamuuliza fundi cherehani wa nini wakati na matatizo yake. Hapo hapo mama akamwangalia dereva bodaboda mgongoni, kumbe amebeba mtoto, kumchungulia kumbe ndo mwanangu huyu. Pesa ndo hapo hapo sasa akapiga makelele, jamani mama Besa mtoto huko amepatikana, ndo watu kukusanyika pale.
Sijui ameenda ameshindwa. Sasa mwanao ana tabia ya kulia.
Mwanangu analia akiwa na njaa. Kwa nini kwa kweli?
Lakini mwenyewe imani yako ilikuwa inakupa kwamba mwanao atarudi.
Mimi nilikuwa naamini mwanangu atarudi. Nilikuwa bado sijakata tamaa, ndio maana kila siku nilikuwa nakamua maziwa.
Kwa na alivyorudi umempa nyonyo.
Alivyorudi nimekamua tena maziwa, nikayaosha, nikaendelea kumnyonyesha.
Na akanyonya akavuta vizuri tu.
Amevuta vizuri tu.
Ehe, niambie mama, ulikuwa umekaa hapo nje.
Mimi kwa mekaa pale kibarazani nafumua kikoi. Ndio nasikia pikipiki nywi imesimama kama hapo. Akaniuliza dada za saizi, nikamwambia nzuri, habari yako. Sasa nikawa sijamwangalia usoni. Akasema fundi eti hapa fundi anakaa wapi? Nikamwambia fundi gani? Fundi mshona nguo. Ah, sasa ndio ile nimwangalie vizuri, kabeba mtoto mgongoni. Nilipomwona kabeba mtoto nikamwambia kaka, mbona hii kesi? Kwa nini dadangu unaniambia hivyo? Nikamwambia mtoto tunamtafuta na siku ya 8 leo. Wewe umemtoa wapi?
Ah, sasa wewe ulivyoangalia hivi ukamjua
Nikamjua yule mtoto, manake kanga aliondoka nayo ndo alorudi nayo.
Ndo kambeba mgongoni. Nikamwambia kakaangu hii kesi kwa sababu mtoto anatafutwa toka, yani anatafutwa leo siku ya 8. Leo hii wewe unakuja naye unamuuliza fundi, alikupa mtoto wewe nani? Au wewe mtoto umempata wapi? Oh, mimi kuna mama kanipa hapo kaniambia nimlete nije nimpe fundi. Nikamwambia hii kesi. Sasa ngaona pale ninapomuuliza tu kuwepo hao. Walikuwa hamna hata mtu. Sababu nikuta peke yangu pale. Mimi ndo kwanza kupiga kelele, jamani njooni mtoto huyu hapa kapatikana. Ndio watu tena kuja pale ndo kujazana pale.
Kuja.
Ndo kabisa wamchukue yule mnani, wakaja watu wasungusungu hao na kaka ndo wakamchukua wakamleta huku uani.
Huyo dereva.
Huyo dereva wa bodaboda ndo kumleta huku uani tena, watu ndo wakaja pale, kila mtu anamhoji, kila mtu anamuuliza, anadai mimi bwana huyu mama mimi nilikuwa natoka zangu wapi? Natoka kwa Limaua napeleka abiria Manzese. Ile narudi Manzese ndo kukutana na huyu mama tena, pikipiki yangu ilikuwa imezima. Ndo kuniambia mimi nataka unipeleke wapi? Tandale kule Mnara Voda. Akamwambia sawa, tukapanda wote. Ile tunapanda tunafika nje ya geti, ndo kuniambia mimi najisikia vibaya, tumbo inaniuma. Kwa hiyo naomba huyu mtoto mpeleke wapi? Hapo ndani kwa fundi. Mtoto mimi babake nimemchukua, babake hayupo. Kwa hiyo naweza nimrudishe babake yupo, afu iwe nini? Sio vizuri. Kwa hiyo nakuomba umpeleke kwa polisi.
Maskini.
Umemponza. Sababu alikuja toka saa 12 unaambiwa anazunguka huko bondeni.
Huyo mama.
Huyo mama huyo akampa mtoto wa kike tu bondeni, kwa wewe njoo mchukue mtoto mpeleke juu hapo kwa yule fundi. Yule mtoto akakataa. Yule mtoto ikabidi akaja pale bondeni kwa Mama Husna pale. Jamani, mbona mimi nimekutana na mama pale ameniita akaniambia eti anipe mtoto nimpeleke mimi huko juu na la Voda kwa fundi. Mimi nimekataa. Yule Mama Husna sasa ikabidi atafute wavulana, kuna wanaume hapa, akawaita akaambia yule mama nasikia yupo anatafuta mtu ampe mtoto amrudishe. Kwa hiyo mnaonaje mumfuatilie? Ndio ikabidi sasa wale wanaume wakawa wanamfuatilia kimya kimya. Ndio amemfuatilia sasa, ndio mpaka hapo hawajamuona. Kumbe sijui ndio kaenda zungukia wapi, ndio kaenda kumpata huyo mtu wa bodaboda. Angejua kwamba kuna mtoto kaibiwa mtaa huu, asingekubali na hilo swala. Mbona yule mtoto kakataa? Anajua mtaa huu kuna mtoto kafanya nini, kapotewa. Alafu leo huyu mama ananiambia mchukue mtoto mpeleke Mnara Voda. Ndio maana yule mtoto kakataa. Sasa yule hajui kitu kwamba kuna mtoto kapotewa nini, asingekubaliana na hilo swala.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa. Sasa sijui shoga yangu aliona nini, sijui mtoto alikuwa analia au labda alichokuwa amekidhamiria kwamba achukue mtoto labda aende akamdanganye bwana kwamba ni mtoto wake, sijui vimeshindikana. Maanake unajua mara nyingi wanawake wengi ambao wanakuwa wanaiba watoto, aidha huyu mtoto anakuwa anamtaka yeye akadanganye kwenye ndoa yake, pengine kuna tatizo kwamba anaambiwa hajapata mtoto. Kwa mara nyingi wanakuwa wanaiba watoto watu wakadanganywa waume zao kwamba wamejifungua au washadanganya ana mimba kwa muda mrefu. Sasa atafanyaje? Siku zinaenda, inabidi atafute mtoto kwa udi na uvumba ili arudi kwa mumewe amwambie kwamba nimejifungua, nimepata mtoto. Au wengine wanakuwa wanaiba watoto watu kama hivyo, wanaenda kuwauza. Yani tayari hapo ashamwahidi mtu kwamba nitakupatia mtoto mdogo nitakupatia, uende ukadanganya kwa mumeo. Yani mara nyingi sana inakuwa ni baadhi ya wanawake wale ambao wanakuwa wanakosa subira, wale akiwa amekosa mtoto basi anaona kwamba yeye hawezi tena kupata mtoto kwa kipindi, yani anaamini kama labda milele hawezi kupata mtoto, ndo anajibaga watoto wa wenzao. Kumbe wakati mwingine tu ni bado tu, yani Mungu anakuwa hajakujalia, lakini ukifanya kusubiri na nini ukaomba Mungu, Mungu anakuwa anakujalia. Wengi wanakuwa wana haraka na hasa wanakuwa wanahofia ndoa zao au waume zao kuwaacha, kwa sababu labda pengine mume anakuwa anataka mtoto, anamkera kwamba labda vipi na nini. Kwa hiyo ndio wengine wanadanganya wana mimba, wanaenda wanaiba watoto wa watu, wanaenda nao huko. Sasa sijui yeye huyu kimemkwamisha nini kwa alikwenda na huyu mtoto, aidha ulizi au hakuwa na uwezo pia wa kumlea huyu mtoto, au huyo mwanaume ambaye pengine alikuwa ameenda kumdanganya amemtolea nje kuhusiana na huyo mtoto, kwa sababu mtoto amerudishwa. Kwa mujibu wa majirani wanasema kapungua kidogo, ni mtoto alikuwa na afya yake. Kwa hiyo hizi siku 8 tu alizokuwa nazo huyo mtu, mtoto kidogo amepungua, lakini hata hivyo amemrudisha, yani akiwa hana nguo nzuri, yani kusema kwamba labda mtoto alikuwa kwenye mazingira mazuri sana, ila tu kikubwa ambacho wanashukuru na mama mwenyewe anashukuru ni kwamba mtoto ni mzima, hana tatizo lolote. Hivi ameambiwa kesho aende hospitali kwa ajili ya mtoto kufanyiwa vipimo zaidi, kwa sababu unajua mtu kukaa na mtoto mdogo siku 8 pia sio siku chache, kwa ajili ya vipimo zaidi. Lakini kwa muonekano hivi tu hivi wa nje, mtoto anaonekana hana shida, yuko sawa tu.
Sema tu amepungua kidogo uzito. Sasa inawezekana pia alikuwa hana kitu cha kumpa, hana chakula cha kumpa, na bahati nzuri kama ulivyomsikia mama yake mwenyewe mwanae alivyorudi, kwa sababu alikuwa anakamua maziwa kila siku, kampa mtoto nyonyo na mtoto amevuta na maisha yanaendelea. Amefurahi mwenyewe, anamshukuru sana Mungu kwa kumsaidia mtoto wake kuweza kurudi. Kwa hiyo yani changamoto kama hizo zipo, watu tu muwe makini. Mtu ukishakuwa na mtoto mdogo, ukishamwona mtu anakatisha katisha nyumbani kwako humuelewi, mara sio nini anajifanya anaweka mazoea na wewe, mara mazoea na mtoto wako, usikubali. Wanawake ambao wanakuwa na changamoto za watoto wanaiba watoto wa wenzao majumbani humo. Wanafikiri mtoto mdogo wa miezi miwili akiondoka akishaenda mikononi mwa mtu mwingine, akishakuwa mkubwa atakujua? Hawezi kukujua mama yake hata kidogo, wala wewe huwezi kumjua. Inakuwa ndo imetoka hiyo.
Sisi tukajitahidi kutoa taarifa kwenye media, tukaita waandishi wa habari kama wewe, mmekuja mara kwanza mkamhoji, mmetusaidia pia, mchango wenu ni mkubwa.
Wiki nzima na siku moja, ana siku 8 sasa. Ananyonya vizuri tu, ila sema amerudi mwanangu mwenyewe amepungua, tumbo limenywea, na maana kalikuwa
Tumefanikisha pia kumpata mtoto, na hisi ni maombi yake mwenyewe pia ambapo amekuwa akiomba, na nyinyi watu wa media mmesaidia kueleza habari.
amerudi hapa analia, mimi nimekamua maziwa nikamnyonyesha.
Kwa tunashukuru Mungu kupatikana kwa huyo mtoto. Kama hivyo amerudi akiwa yuko mzima, anaendelea kunyonya.
Huyu ni baraka,
Sisi tunawashukuru wote, watu wa media, watu majirani, watu mbalimbali ambao wote walijitoa kwa mchango wao kusambaza hii taarifa ya kupotea kwa mtoto, na amepatikana.
atakuwa mtumishi wa Mungu mwanangu.
Kwa hiyo ndo hivyo, kikubwa tunashukuru tu Mungu, mtoto amerudi, yuko mikononi mwa wazazi wake. Mungu ni mwema. Na huyo alikuwa amechukua mtoto pia tunamshukuru kumrudisha huyu mtoto, manake pengine angeweza kumwacha sehemu yoyote mbaya, lakini kumrudisha mtoto nyumbani kwao, yani ni kitu kimoja kizuri sana amekifanya. Japo dereva bodaboda yuko hatiani mpaka dakika hii tunavyozungumza, bado anashikiliwa na jeshi la polisi, sababu hawezi kueleweka. Mtoto aliibiwa, mtoto anatafutwa, afu yeye kaja naye kambeba mgongoni tena, kafungwa kabisa na mbereko, yeye kabeba mtoto mgongoni kamleta, akaambiwa we mtoto anatafutwa. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu.